Kwa ufupi tu, kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Ndio Yesu hapo kuna nataka niwaambie. Ilikuwa siku ya Jumatatu ambapo anaondoka Yesu na wanafunzi wake. Yesu akawaambia, chukueni kila mmoja jiwe moja moja tuweze kutembea nalo. Yuda yeye alikuwa ni mvivu sana, akachukua kajiwe kadogo, mwingine akachukua mawe makubwa. Kufika njiani, njaa ikawa kubwa. Yesu akasema, na mawe yageuke kuwa mikate. Wengine ukakala mkate mkubwa mkubwa, Yuda akala na mkate kadogo, akala kushiba. Wakaenda kufika mbali, Yesu tena akatwambia, hebu okoteni jiwe moja moja. Yuda akasema hapa hapa, akaokota bonge moja la jiwe kubwa, akajitisha kabisa, akaondoka na hivi, ikigeuka mkate ale mpaka ashibe. Wengine wakaokota mawe kidogo kidogo, wameenda kufika mbali, Yesu akawapima imani wale wanafunzi, akawaambia kila mmoja arushe jiwe, atakayerusha mbali ndio ataishi miaka mingi. Sasa Yuda ndugu yangu kabeba mzigo hapa, kurusha hapa na pale. Wakaenda wamefika tena njiani, wanakaribia kufika mlima wa Mizeituni. Yesu akamwambia, chukueni mawe mawili mawili. Yuda akasema, huyu jamaa Tanzania. Akafikiria, akachukua jiwe moja ndogo na jiwe lingine akachukua kubwa, ikigeuka mkate ale ashibe. Wakisema kurusha arushe mbali. Wengine wote wakachukua mawe yanayolingana. Kufika njiani, njia ilikuwa ni mbaya sana, hivi hivi ina miba. Yesu akasema na mawe yawe viatu. Sasa Yuda akala kiatu kimoja kikubwa sana na kingine na kiatu kadogo sana. Jamani, tutaendelea pati siku nyingine. Piga makofi mengi.